Nikukaribishe Rabaone. Leo ni siku nyingine tena tumekutana hapa, na leo tunakuja tu unbox mashine ambayo ni mashine ya kukorogea sabuni au kuchanganyia sabuni, lakini sio kwa niaba ya sabuni tu, ni ya vitu vingi tofauti tofauti. Wapo wanaochanganyia simenti, wapo wanaochanganyia vitu vingine na yani vitu vingi sana mashine hii inafanya kazi. So kaa na mimi, lakini kama ni mara kwa kwanza kufika hapa, basi usikose kusubscribe au unaweza kusambaza video hizi kwa ndugu jamaa na marafiki, tukaendelea kuwa wajasiriamali wengi, kubadilishana mawazo na kupeana mbinu tofauti tofauti za ujasiriamali. Mashine yetu ni hii hapa, inaitwa electric mixer. Kwenye box la mashine hii kuna kuja vitu vifuatavyo. Kwanza kuna kuja kakitabu aka kijitabu, au naweza nikasema ni kijitabu kwa niaba kwamba unaweza ukaingia humu ndani ukapata maelezo kidogo mengi kuhusiana na mashine hii inavyofanya kazi. Pili, kinachokuja kwenye mashine hii ni hivi vitu viwili, ambao hii hapa ni rod na hii hapa ni wanaita propeller. So kwa hiyo hii hapa ndo yani tunaweza tukaita mixer rod. Hii mixer rod ni kwamba hii hapa ni kwa, ikizunguka hii ndo inafanya kazi ya kuzungusha zile vitu zilizopo kwenye chombo ambacho unachokifanyia kazi. Utaenda kuangalia kwenye video hapo mbele. Na huu hapa ni kama vile mti ambao umeshikia mashine na kushikia hiki kinachoingia mle ndani ya kile kifaa au kile chombo unachotumia. Na hii inaunganishwa, sawa? Hii inaunganishwa. Kwa hiyo hii inaingia hivi. Kwa hiyo hichi ni kitu cha kwanza lazima ufanye kabla hujaanza kuifanyia kazi mashine. Unatakiwa ufanye kwanza hivi kwamba uiunganishe, uhakikishe kwamba imekaza vizuri. Inakuwa hivi. Sawa? Inakuwa hivi. Kwa hiyo itakapokuwa inazunguka, kazi yake ni kuzungusha zile malighafi zilizopo au kile kitu unachotaka unachokifanyia kazi. Na cha mwisho kabisa ni mashine yenyewe. Sawa? Cha mwisho kabisa ni mashine yenyewe. Mashine yetu ndo hii hapa, na kama unavyoona ni mashine ya mikono miwili, yani mishikio miwili huku na huku. Kwa hiyo ni mashine ambayo ina quality nzuri ambayo hata mtu unakaa hivi unakaa hivi, unakaa una mix, una tatizo labda la mkono mmoja kuchoka, lakini mikono yote miwili itakuwa inafanya kazi. Mashine yetu ina waya, sijui ni wa mita ngapi huu. Oh, ni mashine nzuri sana. Na nikishika hivi nigeuze, iko hivi. Nikishika hivi una vitu vingi tofauti tofauti. Tuanze na mkono wa kushoto. Mkono wangu wa kushoto una gia, sawa? Una gia hii hapa. Hii gia ni kwa niaba ya spidi. Hii ni gia ya spidi ambapo unaweza inaanza namba 1 inaenda hadi kwenye namba 6. Sawa, spidi namba 6, yani kuanzia spidi namba 1 hadi spidi namba 6. Upande wangu wa kulia kuna vitu viwili tofauti. Kwanza kuna kitufe cha kuwasha, hiki hapa. Kitufe cha kuiwasha mashine yenyewe. Kwa hiyo ukibonyeza hivi unakuwa umewasha, ukiachia inakuwa imezima. Lakini sasa waliona kwamba kuna muda labda ili kushikashika hivi na kuachia, kushikashika na kuachia inawezekana ikawa ni kazi. Kwa hiyo kuna kitufe kingine hiki hapa ambacho hiki ni kwa niaba ya kufanyaje? Ni kwa niaba ya ukiwasha afu unakifinya hichi kitufe, yani inakaza moja kwa moja. Kwa hiyo unapowasha hivi unafinya hichi kitufe inashikilia moja kwa moja. Kwa hiyo ukitaka kuachia tena utabinya tu hiki kitufe hapa na unabinya hivi afu unabofya kitufe inakuwa imeachia. Sawa? Kwa hiyo ni shughuli kama hiyo. Au usipobinya hiki kitufe yenyewe tu mashine ukibinya hivi yenyewe kile kitufe kinajifyatua chenyewe, na shughuli zako nyingine, mashine inakuwa imezima tayari. Kama ulikuwa unataka kuzima inakuwa imezima moja kwa moja. So baada ya hapo, kitu cha pili kwenye ule muunganiko wa mashine hadi mashine iwe muunganika iko hivi kama unavyoona hapa. Hii ndo inaingia hapa. Kwa hiyo unaingia hapa, unazungusha vizuri, unahakikisha kwamba imeshika. Sawa? Kwa hadi hapa mashine yetu inakuwa imeshika tayari. Hapa unaweza sasa ukafanya kazi.
Kwa hiyo kazi itakuwa, mashine itakuwa iko hivi. So tuende tukaangalie jinsi inavyofanya kazi. Sasa ni kwamba baada ya hapo tayari unakuwa umeshaandaa mafuta yako na vitu vyako vyote ambavyo unataka kufanya nini, kutengeneza sabuni yako wewe. Sawa? Kwanza unachotakiwa kuanza nacho ni wewe kuplug mashine yako au kuchomeka mashine yako kwenye umeme. Baada ya hapo mimi nitakachokifanya hapa, naweka mchanganyiko wangu, yaani naweka solution yangu sasa kwenye mafuta. Nikishaweka kama hivyo, nachukua sasa mashine yangu. Sawa, nachukua mashine yangu. Mtu unaweza ukakoroga tu hivi bila hata kuiwasha mashine. Sawa, lakini mimi nitawasha kama unavyoona. Na hii ni spidi namba 1, hii natumia spidi namba 1. Hii ni namba 2 ya spidi. Yaani unatakiwa unatembea nayo kama ninavyotembea hivi, sawa? Unaipeleka kila kona yani, ili ipate kuvuruga vizuri. Namba 3, namba 4, namba 5, namba 6. Yes, nadhani umeona hii ni kitu ambayo ni nzuri zaidi kwenye utengenezaji. Kwa hiyo hata labda mfano, ngoja niweke, maana mimi natengeneza sabuni ya mchele, ngoja niweke mchele, uone jinsi inavyovuruga mchele. Ni tofauti na mtu ukiwa unatumia nini, ukiwa unatumia labda ukiwa unatumia mti au kasia kuzungusha, kwa sababu yenyewe ina spidi. Kwa hiyo unaizungusha ule mchele kwa spidi. Kilichopo humu kwenye mchele kifanye nini? Kitupishe, yaani kibaki kwenye kichekecheo, sisi tuendelee na kazi. Baada ya hapo unakuja kukoroga sasa. Hapa nimeiachia moja kwa moja yenyewe ijiongoze. Sawa? Yaani kwanza inakusaidia kuchanganya ule mchele, kuupiga vizuri na mchele kuchanganyika vizuri. Kwa hiyo unakuta mchele hauna mabuje, mchele umesagika vizuri. Kwa hiyo mchanganyiko wako unawezekana ukawa unaendelea kama hivi ambavyo mimi naendelea. Haya ni mafuta ya mchele. Haya yanaitwa mafuta ya mchele ambayo inaitwa rice bran. Kama umewahi kusikia rice bran, hii ndiyo rice bran. Kwa hiyo na yenyewe pia naweka kwenye sabuni yangu ya mchele. Pia nachanganya ili kuichanganya rice bran vizuri. Kiukweli bwana, hii kitu imerahisisha sana sana sana. Kwa sababu kuna zile shughuli ambazo unakuwa unafanya wewe kwa kasi, unatumia nguvu kuchanganya, lakini yenyewe ni simple tu, ni kuwasha tu, yani ni umeme tu, kazi yako ni kuanza kuvuruga hapo. Kitu kingine hapa, siku hizi mimi siweki Siweki glycerin, kwa hiyo natumia mafuta ambayo ni special kabisa. Kama hivyo umeona nimeweka rice bran. Hapa pia naenda kuweka castor oil. Naenda kuweka castor oil na yenyewe pia kwenye haya mafuta, kwenye hii sabuni. Kwa hiyo humu nimeweka rice bran, nimeweka castor oil, nimeweka na mchele wenyewe kama ulivyoona. Sawa eh? Kwa hiyo ni na yenyewe pia napiga. Baada ya hapo ukimaliza basi unachomoa kwenye umeme, unaitoa kwenye umeme na hadi hapa mashine inakuwa iko tayari, umemaliza. Unachukua sabuni yako unaitia kwenye moldi. Simple tu, unakuwa umemaliza. I say hii ni mashine ambayo inasaidia sana kiukweli. Inasaidia sana. Mimi mwenyewe imenisaidia vya kutosha. Baada ya kupata hii mashine kiukweli inanisaidia vya kutosha. Vya kutosha sana. Hadi hapo tumemaliza, tukutane video zinazofuata za mafunzo zaidi.